Kwa hakika sisi tuna kila sababu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi mara nyingi nikija sehemu kama hii nafikiria nyuma tulikotoka. Tumetoka mbali. Baadhi yenu ni mashuhuda katika hili na wengine mpaka wahadithiwe. Tusipowahadithia hawataweza kujua. Lakini nikiwatazama wale tuliotoka, nasema tumetoka mbali, kila ninamtazama naona amebeba mzigo mweupe katika kidevu chake, yani ana mvi, ndevu zishabadilika, kuonyesha kwamba tunakoelekea ni kwenye marhala nyingine. Sasa tulikotoka ni kwingine. Miaka ya nyuma tulipokuja hapa Unguja bilkhusus kwa ajili ya kutaka kuielezea hii da'wa, da'wa salafia, ni miaka mingi sana, katika kipindi cha uhai wa Sheikh Nassor Bachu Allah amrehemu, mwanzoni mwa miaka ya 2000 ilikuwepo dawa ya Ansar Sunna ambayo katika baadhi ya mambo tunafanana nao, lakini dawa mbili tofauti. Ilikuja tukazungumza naye nyumbani kwake, kina Sheikh Hamadi ni mashahidi, kina Sheikh Abdul Hafidh Baghazal, Sheikh letu yuko wapi? Sheikh Chichi ni shahidi, na masheikh wengine hapa. Sheikh yule baada ya kuzungumza naye mara ya kwanza, mara ya pili, tayari alikuwa shaanza kupatwa na maradhi, ghafara Allahu lahu wa rahimahu. Katika maneno aliyozungumza shekhe baada ya sisi kuizungumza dawa salafia, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, tumekosea hapa na hapa na hapa, lakini sawa sawa ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Hatumnasibishi kwamba moja kwa moja wewe umekosea, kwa sababu wote tumepita katika marahili tofauti tofauti. Kuna hili lilikuwa si sawa, hili lilikuwa si sawa. Kauli aliyotoa maagizo aliwapa wanafunzi wake, nadhani Mwalimu Muhammad atakuwa na kumbukumbu nayo, kwamba hii ndio dawa yetu, hii ndio dawa ya kuifuata hii, hii ndio dawa ya kuifuata hii. Kwa hiyo hawa ndugu zetu hawa wasikilizeni, wapokeeni. Hicho tutakachokifanya kuzungumza, wapeni nafasi. Kweli tukapewa nafasi ya kwanza kabisa pale msikiti wa Kikwajuni, Masjid Sunna, juu pale, pakaja watu wachache kabisa. Mwalimu Omar alikuweko? Mushrif vipi shekhe, pia alikuwepo? Na alimu alikuwepo siku za nyuma, watu wachache alikuwepo shekhe, watu wachache pale, tukafanya semina kidogo pale. Tutasema Unguja ilikuwa haina watu, lakini alhamdulillah jambo likawa. Muhadhara raha leo tukafanya muhadhara pale. Ala kulli hali, watu usipokuwa na subira unakata tamaa, utaona hawa watu hawa hawaelewi au hawataki hawa. Lakini alhamdulillah jambo limekwenda kidogo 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 kidogo. Leo nimeuliza hapa, nimeuliza baadhi ya ikhwan, wanasema hii Unguja peke yake ina misikiti zaidi ya 30 ya masalafi. Nikitazama sura, huu msikiti umejaa hapa na huko juu, sijui kwa nje kama kuna watu au hakuna, lakini watu wametoka huko walikotoka kutaka kuisikiliza dawa salafia. Hapo bado tungali hai, hatujui huko mbeleni baada ya kuwa sisi tumeshaondoka hapa duniani jambo litakuwaje. Lakini hii ni bishara njema kwetu sisi na kwenu nyinyi. Hii ni alama nzuri. Alhamdulillah, leo si lazima atoke shekhe kutoka Mombasa au Tanga au Dar es Salaam au Lindi au Mtwara au Tabora au Kigoma aje afundishe dini Zanzibar. Zanzibar inajitegemea, ina mashaikh, Ina duat wanaofanya da'wa, da'wa hii hii ambayo sisi tunalingania.